Ningependa kujua your qualities ukidate.
Si nimekuelezea napenda msichana ambaye ni bikra.
Bikra.
Aha, msichana ambaye ni msafi, ananukia vizuri.
Msafi.
Pia ni msichana ambaye anapenda watu, mtu ana roho safi.
Kwa hizo zote yenye tu niko nayo naweza qualify napenda watu.
Unapenda watu, una roho safi.
Hizo zingine ni nina roho safi.
Kwa hivyo hata usafi wewe ni mchafu tayari.
Usafi ni yangu binafsi, so hiyo siwezi.
Sasa umeniambia kwa hizo zote yenye uko nayo kupenda watu.
Usafi nilikuwa nimesahau kama ulikuwa umeitaja.
Ulikuwa umesahau? Akili yako ndogo lakini wasahau sahau vipi kwani?
Nilikuwa nafikiria zingine hapo za mbeleni.
Sasa pengine unaweza kuniuliza swali lingine.
So, umedate for how long?
Mimi kusema ukweli maishani mwangu sijaijihusisha na mapenzi. Ni mara ya kwanza.
So, we ni bikra ndio maana unatafuta bikra.
Ndio.
Hiyo ni ngumu kupata.
Ngumu kivipi? Kama uko na nia basi utapata. Si ndivyo dini yako inasema?
Sasa mimi nisha disqualify already.
Kwa hivyo wewe si bikra. Na pengine basi kama si bikra tuwezi ongelea hayo mengine, waweza kuwa msafi, waweza kuwa unatumia marashi.
Hiyo. Marashi sipendi.
Hupendi marashi.
Napenda harufu yangu ya mwili. Sipendi marashi.
Harufu ya nini?
Na yani napenda vile nanukia mi mwenyewe.
Kwa hivyo
'Cause na shower poa.
aha.
Unaelewa hiyo lugha nikichanganya?
Naelewa, naelewa.
Na shower poa.
Aha.
Hivyo tu, lakini manukato
Na pengine source of income yako ni gani?
Nini?
Source of income. Source of income.
Sasa income.
Yeah.
Nilikuwa nafanya kwa kampuni.
Kwa kampuni gani?
Hiyo tu ya biscuits.
Alafu kuendaje? Sasa hivi ufanya?
Saizi bado narudi chuo.
Unarudi shule. Fanya course gani vile?
Hiyo tu yenye nilikuwa nafanya, naendelea nayo.
Bakery. Diploma ama certificate ama cheo gani?
Diploma.
Diploma. Kwa hivyo ushafanya certificate. Una mpango gani na maisha yako?
Maisha yangu naipangia ikue tu straight, ikue smooth. Nijitafutie kimimi na nikue yani naweza jisaidia.
Mhm.
Si lazima ati nisaidiwe ndio nisaidike.
Aha. Hapo tukiangalia kuhusu pengine mpenzi unayetaka. Mimi nini kinanitoa?
Wewe kitu inakutoa? Manukato.
Manukato.
Alafu mi sipendi official guys.
Mhm. Kwani official guys wako na nini?
Sijai wapenda, hawajai niingia kwa damu.
Unapenda watu gani?
Unakaa tunaweza enda kwa nyumba na unihubirie zaidi. Unajua sipendi kuhubiriwa.
Kuhubiri ni nini kwanza?
Sasa unasikia kwanza umeanza stori za bikra, uanze kunihubiria hivyo.
Kuhubiri ni nini?
Oh, kuhubiri.
Ubikra na kuhubiri zinaingiliana wapi?
Kuhubiri ni kaa kusomewa, yani upate msee anakusomea kaa Bible, kaa daily.
Kweli, sikiza, sikiza, waitwa Irene sio?
Anakuambia unapaswa kuishi. Eh.
Umeniambia unaelewa Kiswahili. Mtu akikugombanisha anakuhubiria?
Kuna tofauti ya kugombanishwa na kuhubiriwa.
Sasa umeniambia kuhubiri.
Sasa mimi yangu na focus na kuhubiriwa. Unacheki vile unakaa? Wale unakaa pastor.
Nakaa pasta.
Unakaa pastor.
Hujaji kama mimi ni Muislamu ama si Muislamu. Ama pengine Muhindi.
Mi sasa maybe Kiswahili yako, lakini by look unakaa pastor.
Wewe umeokoka
Mi tuseme nimeokoka lakini nimeokoka kiasi.
kiasi. Unamaanisha nini kusema umeokoka kiasi?
Ile tu, unajua kuna ile faith, inner faith.
Aha.
Hiyo tu faith ndio niko nayo, lakini sijaokoka hiyo.
Sasa hiyo kiasi nyingi iko wapi?
Hiyo kiasi ndio nimeokoka. Eh?
Nyingi iko wapi?
Mingi iko wapi? Mingi iko kwa hii dunia na siwezi kwambia imepotelea wapi.
Kwa dunia. Sawa. Kwa hivyo mimi nafaa ama sifai?
Haufai.
Kwa nini sasa? Na je nikikubembeleza pengine?
Hata ukinibembeleza. By the sipendi mwanaume ananibembeleza.
Kuna
Kwani anibembeleze? Ama utanibembeleza na nini?
nakubembeleza kitu chochote kile, mazawadi zawadi nini nini.
Zawadi.
Mwanzo unapenda nini wewe?
Mimi.
Aha.
Mimi napenda outings, napenda traveling, napenda kuwatch movie, napenda swimming, everything.
Aha. Mhm. Aha. Kwa hivyo unapenda hizo vitu alafu pia unapenda kila kitu. Basi hujielewi dada.
Kila kitu yenye najienjoy.
Hujielewi nakwambia. Sasa mimi nilikuwa nimekuja basi kutafuta mwanamke ambaye anajielewa. Kwa bahati mbaya nikapatana na mtu ambaye hajielewi. Sasa sijui hatujapoteleana, bado tuko na wewe ama umepotea?
Mkapoteleano hapo. Nisema yani hiyo intentions zako.
Intentions haziwezi potea, bado ziko. Ila kuna vile yani mambo mengine hayajaniridhisha. Kwanza umeniambia wewe si msafi. Utakuta.
Nimekwambia hiyo ni yangu personal.
Umeniambia kwa zile qualities nimekuja nazo, wewe unapenda watu. Na nimefurahia sana.
Na unajua kuna napenda Na unajua kuna different cause qualities zenye nilikuwa na expect uniambie ni kaa honesty, faithful, msee, yani msee vile mta survive na msee.
Napenda watu. Aha.
Ati akuwe faithful, akuwe honest, msee unaweza trust na in your life hivyo.
Hebu nisikize qualities zako basi, qualities zako za mwanaume gani na gani?
Ndio hizo tu zenye nakwambia. I'm faithful, trustworthy na sitakwambia mimi nimeokoka lakini napenda Mungu.
Faithful. Aha. Sasa pia mimi ni mwaminifu.
Oh, wewe ni mwaminifu.
Ah. Na pia nampenda Mungu. Namcha Mungu yani.
Hiyo ni mzuri.
Ah. Pengine nikuulize, ni kipi kikubwa ushaifanyia mpenzi wako? Kwa maana wewe ni mwaminifu.
Hakuna. Hakuna.
Au katika maisha yako ya pengine mapenzi ulivyokuwa, nini kilifanyika pengine kikafanya, mimi sitaki story, kikafanya mkosane?
Hiyo ni
Kikafanya umejileta hapa Perfect Match kutafuta mpenzi.
kenye kilifanya tukosane.
Aha.
Hiyo nimekwambia ni long story.
Ah, mimi nataka tu yani kilichofanya.
Sasa unajua unanirudisha past kwa past na sitaki kurudi huko.
Aha, aha. Sawa basi, mimi Irene mwenzio nashukuru kwa wakati wako, kwa kunisikiza. Na kama pia sitafanikiwa basi pia vile vile nashukuru. Ila nakuomba kitu kimoja tafadhali.
Utafanikiwa. Niombe.
Jielewe tu. Niombi, sawa.
Sawa.
Utajielewa? Nihakikishie.
Nitakuhakikishia.
Sawa, nashukuru.